Gazeti la Habari Leo, serikali kutotoa tamko kuhusu vurugu Arusha. Pinda asema wanaolalamika wajiulize chanzo, aishauri Chadema itumie busara ili ijijenge. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema kamwe serikali haiwezi kutoa tamko dhidi ya polisi wa Arusha kwa tukio la vurugu za kisiasa lililotokea hivi karibuni, kwa kuwa jeshi hilo halikuanzisha hizo vurugu. TANESCO kutafuta mitambo ya dharura. Shirika la umeme Tanzania TANESCO limesema kwa sasa hali ya umeme si nzuri nchini na hivyo inatokana na upungufu wa megawati 230 kwenye gridi ya taifa. Hivyo linawasiliana na serikali kuangalia uwezekano wa kupata mitambo ya dharura ili kukabiliana na hali mbaya zaidi inayoweza kujitokeza. Bunge la tisa yaelezwa lilijali maslahi binafsi, lilikuwa na wabunge wachache wasemaji. Tukigeukia gazeti la Nipashe, mauaji ya Arusha koroga bunge, kauli ya Pinda ya amsha mapya, mbunge Lema awe kwa mtegoni, Spika Makinda awaka. Mgao utaisha kwa kudra za Mungu, yasema TANESCO. Mwinyi atoa wosia mzito wa uongozi. Upande wa gazeti la Mwananchi, Chadema wambana Pinda mauaji Arusha, Lema kikaangoni, madiwani wao wasusie kikao. Waziri Nundu azomewa TRL. Ni waziri wa uchukuzi Omar Nundu jana alizomewa na kundi la wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania TRL ambao hawakuridhishwa na majibu ya waziri huyo kuhusu madai ya stahili zao. Mubarak kujiuzulu ni swali hilo ameuliza mhariri katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Makali mgao wa umeme hadi mvua za masika. Uhuru asubuhi ya leo, kiama mgao wa umeme, TANESCO yasema megawati 230 za pungua gridi ya taifa. TANROADS yasisitiza makao makuu TANESCO yabomolewe. UDSM sasa wadai fedha za vocha. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM wamekataa ofa ya kuponi za kupatiwa chakula walioahidiwa na uongozi wa chuo hicho. Chadema ilaumiwe, asema Pinda, ni kutokana na vurugu za Arusha. Gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo linabebwa na habari inayosema vurugu za Arusha za hamia bungeni, wabunge vijana tuinusuru nchi, asema Zitto. Tanzania Daima inasema Chadema ya mtikisa spika, wapinga tamko la serikali kuhusu vurugu mauaji. Lema apewa siku 3 kuthibitisha uongo wa Pinda. Madiwani wao Arusha walaani watoka nje ya kikao. Waziri Nundu chupu chupu TRL, TANESCO apumulia mashine yajipanga kununua mitambo ya dharura. Gazeti la Majira, mbunge Arusha matatani bungeni, alitaka aelezwe adhabu waziri mkuu akidanganya. Makinda amtaka kuwasilisha vielelezo Jumatatu. Hotuba ya JK bungeni haina jipya, asema Kafulila. Polisi wamnusuru waziri Nundu TRL. Tugeukie kurasa za michezo asubuhi ya leo, ambapo nikiwa na gazeti maalum kwa habari za michezo, gazeti la Bingwa. Bingwa inasema Shiboli achafua Simba, Argentina, England zaua Brazil hoi Ufaransa. Bahati itanibeba Yanga, asema Timbe. Mgosi aipotezea TP Mazembe. Baada ya kukiri Shakira mpenzi wake, mashabiki Colombia washangilia shemeji yao mwanzo mwisho. Klabu tajiri Ulaya, Madrid yaongoza Man United namba 3. Madrid yampandia dau Cesc Fabregas. Kwa ufupi, hayo ndio yaliyojiri katika magazeti asubuhi ya leo, na kurejesha tena kwa Jafari Haniu kuendelea na Jambo Tanzania.
Naam, asante sana Agnes Mbapo kwa kutufahamisha yale ambayo yameandikwa katika magazeti siku ya leo. Mtazamaji, hii ni Jambo Tanzania na studioni ninaye Dr. Ningu, ni mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais, tukizungumzia kampeni ya usafi katika jiji la Dar es Salaam ambapo pia hutegemewa kufanyika nchi nzima ikitarajiwa kuzinduliwa hapo kesho. Naam, Dr., tukimalizia mazungumzo yetu, labda kesho ndio tunataraji kufanya uzinduzi wa kampeni hii, una wito gani kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi kwanza ni wale ambao wako kwa hapa Dar es Salaam waungane na Mheshimiwa Makamu wa Rais katika viwanja vya Mnazi Mmoja kufanya huo uzinduzi. Najua hiyo kwamba viongozi wa mamlaka husika watakuwepo, lakini wananchi wanaoweza wanaweza kaja. Na la pili ni kwamba kwa wananchi mahali walipo, kama ni sehemu yako ya biashara, kama ni nyumbani kwako, fanya usafi, tukusanye hizo takataka tuziweke kwenye aidha vyombo ambapo inakuwa rahisi Kuuchukua kuupeleka mahali ambapo panastahili. Na hili lisiwe kwa ajili ya kesho tu, liwe ni zoezi endelevu, liwe la kila siku katika maisha yetu. Tujenge hii iwe ni tabia yetu badala ya kusubiri kupata msukumo kutoka kwenye mamlaka au viongozi wetu.
Na mimi nikushukuru sana mkurugenzi kwa kushiriki nasi, na bila shaka tutakuwa siku nyingine tena tutakapokuhitaji.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni Dr. Julius Ningu, mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais, tukizungumzia uzinduzi wa kampeni ya usafi katika jiji la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla inayotarajiwa kufanyika hapo kesho. Na sasa ni sawa taarifa ya habari.